Mambo vipi mtazamaji wa NDAJOMWE TV Online? Karibu katika wasaa huu tuangazie masuala ya kimchezo ambayo yamejiri katika muda huu, na kukumbusha kama bado haujasubscribe katika channel yetu ya NDAJOMWE TV Online, tafadhali subscribe na ruhusu notification ili kila tunapokuwekea taarifa za kimchezo zikufikia kwa wakati. Vilevile tunapatikana katika mitandao ya kijamii kama Twitter ambao sasa hivi wanafahamika kama X kama NDAJOMWE TV Online, mtandao wa Facebook kama Elifas Ndajomwe na kule Instagram kama NDAJOMWE TV Online. Huko kote tufollow, tunaweka taarifa za kimchezo ili uende kupata taarifa kemkem za kimichezo. Na taarifa tulionayo muda huu ni kwamba baada ya kufunguliwa kwa dirisha la usajili Juni 15, 2024 na timu ya Simba Sport Club imekuja kivingine baada ya kuanzana na staili ya kushukuru wachezaji, yaani kuachana na wachezaji mbalimbali, ambapo awamu ya kwanza wameachana na nahodha wao wa zamani John Raphael Bocco ambaye alijiunga katika klabu hiyo ya Simba Sport Club 2017 na kuitumikia timu hiyo kwa mafanikio makubwa, ambapo mpaka wanamshukuru msimu huu wa 2023 2024 amesaidia kuifungia mabao mawili. Lakini tukiachana na taarifa hiyo, baada ya kumshukuru John Raphael Bocco, wamemshukuru pia mchezaji wao raia wa Burundi Saidi Ntibazonkiza kwa kusema urakoze chane. Lakini hawajaishia hapo, na taarifa tulionayo ambayo ni mpya kabisa ambao wameitoa kupitia ukurasa wao Simba Sport Club ni kwamba watafanya maboresho ambayo watayatangaza saa 7 mchana hii leo na mengine watayatangaza saa 11 jioni hii leo. Mpenzi mtazamaji, wewe unaweza ukawa unajiuliza maswali mengi. Je, Simba wanataka wafanye nini au wanamwacha nani? Maana baada ya kuacha wachezaji kadhaa ambayo Raphael Bocco na Saidi Ntibazonkiza, unafikiria wanataka wafanye nini? Unafikiria wanatangaza mchezaji mpya au kuna mchezaji mwingine amwacha? Na kama ni mchezaji mwingine wanamwacha, unafikiria mchezaji yupi? Langu jina ni Ndajomwe William Ndajomwe ambaye nakuletea taarifa za kimchezo yaliyojiri katika ligi mbalimbali. Ndugu mtazamaji wa NDAJOMWE TV Online, uwe na siku njema.